Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa, tuende moja kwa moja katika mada ya siku kama alivyokueleza kwamba siku ama wiki iliyopita tulikuwa kuna ndugu zetu hapa wa chama cha ODM, lakini wakiwa na semi kinzani, kwani upande ule wa Linda Ground dhidi ya Linda Mwananchi, licha kwamba wote ni wanachama wa ODM. Na katika siku ya leo tuweze kuangalia pia vile vile chama cha UDA lakini na sauti kinzani, maanake ndugu yangu Kamau Murango sidhani kama falsafa zake zinaendana sawa sawa na za Simon Cherargei, kwa sababu wote wanazungumza vitu tofauti licha kwamba ndani ya UDA. John Kinyua alikadhalika na wimbo tofauti, sidhani kwamba wimbo wake unaenda sambamba na ule ambao unaimbwa na Tabitha Mutinda. Nataka tuangalie kuanzia sasa na kuendelea, ipi njia sawa, tofauti iko wapi, kipi kinaweza kurekebishwa ili kuondoa mgawanyiko, ama mgawanyiko huu umechangiwa na vitu gani? Na kwa kuanza tu nafikiri niwakaribishe kwanza katika studio zetu. Na pia vile vile najua kwamba mko katika kipindi cha huzuni cha kuweza kupoteza kiongozi alikuwa na wenzake katika ule mkasa wa ndege, lakini kwetu ni kuombea Mungu pole kwa familia na akalazwe ama roho zao zikalazwe mahali pema panapolazwa roho za wema. Lakini tukianza kwa mada yetu, John Kinyua ataniruhusu, tutamsubiri ataingia baadaye, lakini tukianza na Kamau Murango, nitaanza na wewe moja kwa moja kwa sababu nimekusikia si mara moja si mara mbili. Maoni yako, mawazo yako, mtazamo wako unakinzana pakubwa na chama chako cha UDA. Mbona iwe hivyo?
Asante sana ndugu Rashid, na kwanza ningetaka kuwasalimia wakazi kutoka eneo la Kirinyaga ambao walinipatia heshima na taadhima na kunichagua niwe kama ni seneta wao. Kwanza niseme ya kwamba kuwa umechaguliwa na chama fulani si kusema kwamba unafaa uwe hauna kichwa kama nyungunyungu. Unafaa uwe pia unafikiria na mtazamo wako unafaa pia kwenda sambamba na watu waliokuchagua. Mimi nilichaguliwa na watu wa Kirinyaga, na hata ingawa kwamba nilichaguliwa kwa chama cha UDA, chama cha UDA ndo kilinipata nikiwa Kamau Murango wa kutoka Kirinyaga, ambaye alikuwa anafaa kusikiliza watu wa Kirinyaga. Na niseme ya kwamba ningekuwa mwerevu zaidi, labda ningeenda nikatafuta watu wengine kuwakilisha ama nitafute kazi nyingine. Kwa hivyo sikukizana na chama. Mimi nafuata mwelekeo wa moja kwa moja kwa wale walionichagua. Wakisema kwamba SHA ifanye kazi, nafuata, nasema hivyo. Wakiniambia nisipitishe hichi, sipitishi. Mara nyingi katika bunge ya Seneti kuna mambo mingi sana tunakubaliana kutoa, hata wakati kama juzi nimekuwa na mswada na sheria nzuri sana ya kahawa. Senator Cherargei aliunga mkono na wengine wengi waliunga mkono, lakini kuna mahali tunafika pia unafuata venye unaambiwa na waliokuchagua. Na kwa hivyo kama chama changu cha UDA kuna mambo chama kinafanya ambayo haiandamani na matakwa ama na usemi watu walionichagua, inabidi kidogo niende kando. Lakini hiyo ni kwa sababu ya kimtazamo na vile watu wangu wameniambia. Na niseme hivi, Mungu akikupatia kichwa hufai kukitumia kama kofia. Na ndio nasema kwamba katika mbunge, ukiwa mbunge wewe sio nyungu nyungu, wewe sio kama inaitwa kwa kizungu earthworm, kwamba huna kichwa ufikirie. Kwa hivyo nitasikia venye naambiwa nifanye, kwa sababu wenye wanahusika kutengeneza, kama for example kuna kanuni zimekuja juzi ama kuna sheria zimekuja ambazo zinaongeza anda ya maji. Watu wa kwangu ni wakulima kutoka eneo la Mwea na wengine wanaotumia maji. Kama maji itaongezewa kutoka sumni mpaka shilingi 2 na sumni kwa cubic meter, itabidi nikizane, hata kama kanuni zile zilitoka kwenye wizara ya maji ambayo yule waziri yako pale amechaguliwa na chama ambacho nilichagua nacho cha UDA.
Nitakuwa swali moja kabla niwalete viongozi maseneta wengine ambao wako hapa. Unasema kwamba uko ndani ya chama cha UDA na ukasema kwamba chama kilikupata wewe, ulikuwa uko safarini tayari na unasikia sauti za wananchi. Nitakuwa swali moja, je, ikiwa mambo hayaendi sawa katika chama chako, ni kurekebisha ama ni kukiondoa? Manake kauli ambazo zipo si kwamba mnamwambia party leader rekebisha, mnasema umalizie hapa tusonge mbele na watu wengine. Je, hiyo pia ni wananchi wanavyokuambia ama ni mtazamo wako kwamba unaona kwamba ufai ama ifai party leader wako tena aweze kuongoza taifa hili kama rais wa Jamhuri ya Kenya?
Unajua Rashid, nitaanza kwa kusema kitu moja. Wewe mwenyewe umesema nilichaguliwa na chama cha UDA na ni kweli. Lakini ukishindwa kutunza aliyekupa kura kama sadaka, Utakuja kumpata ambaye anaandamana na ana zako kama kafara. Kwa hivyo mimi nimeongea kutosha. Unajua hata mbwa umbweka na ikifika wakati inafika wakati wa kuuma. Nadhani tumembweka ya kutosha, Rashid. Na kwa hivyo inapofika wakati wa kuuma, hatufai sisi tukakuja kulaumiwa kwamba tumeuma, kwa sababu tumekuwa tukimbweka, lakini kuna mtu alikuja akatumbeba virahisi tu kama bei ya chumvi. Kwa hivyo sisi mahali tumefika, nadhani si wakati wa kumbweka, ni wakati wa kuuma.
Nafikiri umeweza kumwelewa Mheshimiwa Tabitha Mutinda na pia vile vile Simon Cherargei anasema ile mambo ya kwamba rais apewe muda wa kurekebisha, washamwambia sana. Ameweza kutumia falsafa ya kwamba sio hawaoni haja ya kuendelea, ni aondoke tu. Wanasema wakati ni wa kuuma, sio wakati wa kubweka tena. Kwa ufupi anasema ni one term. Tabitha.
Shukran Rashid kwa kuwa nasi leo. Na niwashukuru pia wana Nairobi kwa sababu nawakilisha jimbo la Nairobi kwa mambo mengi ambayo serikali inazidi kuwafanyia. Nimemsikiza ndugu yangu, ndugu ambaye namheshimu. Pale katika bunge la Seneti huwa tunakaa kwa ukaribu sana. Ni kiongozi ambaye anajikaza kwa mambo yake, kiongozi ambaye anapenda sana mambo ya ukulima. Na niseme ya kwamba tulijuana hasa na Mheshimiwa Murango hasa kwa sababu tuko chama moja. Tuliweza kufanya kazi kwa ukaribu sana kwa sababu nilikuwa wakati mmoja katika kamati yake ya agriculture ambaye mwenyewe alikuwa chairperson wakati ule, na tukaweza kufanya kazi kwa ukaribu sana. Na malengo yetu haswa wakati huo ulikuwa ni kuendelesha ile mipango na manifesto ya Kenya Kwanza, ile mipango ya UDA ambayo tulipoanzia safari ya kuingia katika serikali, hiyo ndio ilikuwa lengo letu, na tuliyafanya mengi kwa upamoja kwa lengo la kunufaisha mwananchi. Rashid, mahali ambapo unga ulizidi, maji ulizidi unga, kusema ukweli ni wakati ambapo naibu wa rais aliyekuwepo aliweza kutibuliwa, na hapo ndio mambo ilibadilika. Na wakati anasema ya kwamba zile mambo ilibadilika, ile mipangilio ya UDA, ni vyema aeleze maybe ni mambo gani ilibadilika, kwa sababu yale manifesto ama ile mipangilio ambayo tulikuwa nayo ndio mipangilio kufikia sasa tumezidi kuendelesha, tumezidi kuzingatia yale maendeleo, na ni mengi na tutafikia na tutayasema, na ni mengi.
Lakini kuna kitu umesema, sitaruhusu uendelee kabla hujafafanua. Unasema kwamba mambo yalibadilika wakati aliondolewa katika wadhifa wake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. So unasema kwamba pengine wanachokizungumzia ndugu yangu Murango ni kwamba ni kwa sababu ya matokeo yale, si kwa sababu ya uongozi uliopo wa Rais Daktari William Samoei Ruto.
Shukran Rashid. Hilo ndio jambo najaribu kusema, sio kwa sababu ya kiongozi Daktari William Ruto, ni kwa sababu aliyekuwa naibu aliweza kutibuliwa. Ndio unaona ya kwamba timu ya Mheshimiwa Murango na wengine wengi waliweza kujitenga, na ukiangalia waliweza kufanya hayo kwa sababu ya lengo lao, lengo lililo sio lingine ila lengo la ukabila. Huo ndio uliweza kuleta sasa mgawanyiko tena sana, kwa sababu ukiwasikiza pia pale nje, umesema umekuwa ukimsikiza, ukaona kana ya kwamba amekuwa na manunguniko, lakini ukiweza kusikiza kwa kina, manunguniko ni yepi, shida iko wapi? Kwa sababu umemuuliza swali ya mbona usiweze kutatua haya mambo. Ni nyinyi mlizungumza na wananchi mkasema ya kwamba sisi kama wawakilishi wenyu tutaweza kuwafanyia mambo moja, mbili, tatu. Kama hayo mambo yafanyiki, turudi kwa meza tujue kwa nini jambo moja mbili alifanyiki. Lakini hawa watu wamefunga safari, wameenda, wameondoka. Kwa nini?
Sio lingine ile, kwa sababu huu mmoja wetu aliyetibuliwa twazungumza lugha moja, na hii mambo ya ulugha ndio imetuleta kwa upamoja. Sasa hiyo ndio njia tumechukua, na tuende mbele, tuweke ukabila iwe ndio priority yetu, na hapo ndio changamoto ipo. Na ukiangalia hata mazungumzo yao wakati wanasema mambo mawili matatu, wanasema ya kwamba sisi kama jamii tulifurushwa, na sisi kama jamii twasema huyu kiongozi wa nchi William Ruto aondoke. Hawana lengo lingine, hawana maneno mengine, hawana ajenda yoyote ya kuwekeza ya kusema ya kwamba hili halifanyiki vizuri, tutafanya hivi. Wanasema tukiweza kuingia mambo ya SHA tutaondoa. Wafaa kusema kama hii SHA ina changamoto, hii ndio suluhisho ambayo sisi tunaona ambapo tunaweka. Kama masoko yako na shida, yale yametengenezwa through affordable markets na affordable housing, hii iko na shida, kwa hivyo tutafanya hivyo.
Naam.
Wanasema kila kitu tutaondoa. Msingi wa masomo uliopo wanasema wataondoa.
Kwa ufupi unavyosema kama umeweza kuwanukuu kwa makini ni kwamba shida yao ni Daktari William Samoei Ruto, hawana mbadala wa uongozi. Lakini kuna kitu nitaweza kuleta kwake kwa Sam Cherargei, lakini kwanza kabla uweze kuchangia seneta, kuna hoja muhimu ambayo nataka kuweza kuizungumzia ambayo ni ya kimsingi kabla aweze kuchangia naye. Ametoa, anasema kwamba kile ambacho kinasumbua sana kambi yako ni karata ya ukabila. Na nafikiri kwamba itakuwa ni makosa kama nitakuja kwa Cherargei kabla sijakupa nafasi kuweza kulijibia hilo, kwamba pale mpo kwa sababu aliondolewa Rigathi Gachagua, na kama jamii mmeumia, hamjakubali matokeo, hasira mmezipeleka kwa kiongozi wa chama.
Rashid, kuna kitu ningetaka kumjibu dadangu na kwanza kabla nimjibu niseme kwamba yeye ni seneta maalum, amechaguliwa na chama, na sana sana katika vyama unafaa uimbe kama kwaya, wimbo hata kama una kiitikio. Kwa hivyo mimi nitamkumbalia kwamba aseme semi hizo kwa sababu inambidi. Mwenye alikinzana na hiyo alifukuzwa kutoka bunge la seneti. Jambo la kwanza nataka nimwambie kwamba Senator Mutinda ya kwamba tulipomchagua, hata kama jamii ya Wakikuyu ikachagua William Samoei Ruto, hakuwa anaitwa Njuguna, bado alikuwa anaitwa William Samoei Ruto, na tulijua si Mkikuyu tukimchagua. Kwa hivyo hiyo dhana ya ukabila nataka kuleta sana. Hiyo ni wimbo ambayo imekuwa ikiimbwa ambayo wanafaa kuitumia ili kuweza kuzika malalamisho ambayo tunaleta sisi. Nikwambie kitu moja Rashid, kwa hiyo mambo ya ukabila anasema wanaolalamika kwa sababu ya utendakazi wa serikali hawatoki Mlima Kenya peke yake. Ukienda katika eneo la magharibi bado wanalalamika, na wewe unajua hivyo. Ukienda sehemu za Turkana na hata sehemu zingine ambazo ziko na matatizo kibao bado wanalalamika. Kwa hivyo asirenge kuja kwa njia hiyo. Lakini pia nimwambie kwamba Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa na alikuwa mmoja ambao alipiga kura ya kwamba atimuliwe. Kuna kitu mimi naamini Rashid, hii nasema kila wakati kwamba chumvi haina dhamani ya mtu ambaye anakunywa chai, na sukari haina dhamani kwa mtu ambaye anakunywa supu. Kwa hivyo tunaenda ambao uhitaji wetu unatakikana. Kama uhitaji wetu hautakikani, tunaondoka ili kupata dhamani. Na niseme ya kwamba hii mambo ya ukabila nimeeleza ya kutosha. Na kuna moja ambao kwa kambi ya Tabitha nilimwambia juzi katika hapa hapa nikamwambia juzi ya kwamba inakuanga ni ngumu sana ukipewa kazi ya kuhakikisha kwamba mbwa umemfanya aelewe kwamba mfupa ni tamu kushinda asali, hautafaulu. Kwa hivyo hii maneno tunaongea kama chama ya DCP itakuwa ni ngumu mno kujaribu kumwelezea Senator Tabitha aweze kuelewa.
Takuza swali moja, seneta. Je, unakubaliana na yeye kwamba shida zote zilikuja baada ya kuondolewa kwa aliyekuwa naibu wa rais? Maanake hapo ndo ameweza kusisitiza. Je, unakubaliana naye kwamba ni ukole kabla hapo ulikuwa hamuoni shida kubwa na serikali, lakini kuondolewa kwake ndio kulibadilisha safari? Je, ni ukweli unakubaliana na hilo ama la?
Ni mojawapo, lakini sio tatizo peke yake ambao lilisababisha kuwa na ningekuuliza hivi, wale ambao wako kwa chama ya ODM wakiongozwa na Senator Sifuna na wengine ambao tuko na wao na wengine ambao sasa wako katika upinzani, si ndio?
Uko na wao wapi? Nilikuwa nataka ufafanue hapo.
Wale ambao wengine kama Onyonka ambao walikuwa pia wakati huo na wengine ambao waliungana na wao wakati huo, kwa nini wanalalamika kama tatizo ilikuwa hilo? Tunafaa tujue kwamba kuna jambo la kimsingi. Tusiwe kama kombe tuanze kuficha kichwa kwenye fuvu, tujue kuna matatizo. Rashid, nikuulize, wewe mwenyewe unasoma magazeti kila siku. SHA pesa inaimbiwa mahimbiwi.
Inaibiwa, unaona kwa kila siku. Umesikia malalamishi ya wale ambao wanakatwa pesa katika mfumo mzima wa ujenzi wa majumba ambao hawapati nyumba, nyumba zinauzwa na wenye makandarasi wanalipwa, lakini pesa yao haijulikani inaenda wapi. Umesikia hilo? Umesikia changamoto iliyoko kwa sababu ya wagonjwa, na kila siku tunaitwa katika makongamano na harambee za kuchanga pesa wagonjwa ambao hawezi kufikia ama kupata pesa za SHA. Wale ambao wanaugua magonjwa ya saratani, ile pesa ambayo ilikuwa ni takriban 800,000 ambao wanaweza kuzipata ili waweze kuponywa magonjwa yao haijafanyishwa kazi. Sasa ningeuliza watoto wa shule wengine hawajaweza kupata nafasi ya kujiunga na shule zao. Naona kila siku hata kwenye habari ambazo mnasoma nyinyi. Hiyo yote ni kutimuliwa kwa Gachagua. Kwa hivyo ningetaka niseme kwamba unajua kuna watu wanapenda sana kuzingizia na kushikilia vitu zingine duni duni kwa sababu wamekosa hoja za kuwasilisha katika mazungumzo kama haya. Kwa hivyo ukitaka kuning'inia na kubwabwaja kwa maneno ambayo haina msingi kwamba shida hii yote imeletwa kwa sababu ya kutimuliwa kwa Gachagua, inabidi sana urudi tena kauchimbe tena, kwa sababu hiyo sio sababu peke yake.
Naam, Simon Cherargei ameweza kumsikiza hapa, anasema kwamba hii si masuala ya ukabila, tusijaribu kucheza na karata ya ukabila. Kiufupi ni kwamba yale yaliyoahidiwa na yale ambayo yanaendelea hayafai, na yeye kama mwanachama ya UDA hawezi kaa kimya wakati rais anaipeleka nchi kusivyo. Kwa anasema kwamba hiyo ndio sababu kuu kwamba wao hawajaridhika na hawataki hiyo safari iendelee kwa muhula mwingine ama mihula mingine mitano.
Asante sana Rashid kwa kunialika. Nafikiri huu ni mara yangu ya mwaka huu kukuja Sema na Citizen na hasa maskani. Ya pili ni ruhusu kwa sababu natoka eneo la Bonde la Ufa na Mheshimiwa Yohana Ngeno alikuwa rafiki yangu mwandani wa karibu sana. Nitoe risala za rambirambi za pole kwa jamii, familia na wale wenzake watano ambao waliangamia. Kama ulivyoona, mimi nilikuwa baadhi ya kiongozi ya kwanza kufika tukio la mkasa, na nataka niseme nilishtuka sana, na tunawaombea hawa. Kesho tutajaribu kuungana na watu wa Emurua Dikirr kumpea heshima za mwisho na wale wenzake. Na mimi tu kuwauliza marubani na wale ambao wanatumia sasa, hali ya hewa si mzuri sana katika sehemu nyingi za nchi, mvua zinaendelea, waweze kuwa makinifu. Na nafikiri Mheshimiwa Johana Ng'eno kutoka itabadilisha siasa za Bonde la Ufa, na nafikiri utatuita siku nyingine maskani tujadiliane hapo Na alikuwa anapenda sana hizi mambo ya muziki na arts.
kabisa. Naam.
Na tunamtakia mema. Ya pili ni nimemsikiza ndugu yangu ambaye tulimfurusha kama mwenyekiti wa kamati ya ukulima na rafiki yangu Seneta Murango akisema sisi wana DCP kwanza, kulingana na sehemu ya 14 ya Political Parties Act, na nataka nimuulize chama yangu ya UDA wamtoe kwa ile orodha ya membership ya UDA, kwa sababu sheria inasema ukianza kupromote ile ideologies, kuuza chama ambazo si chama yako, na sheria haikukubali ukuwe na vyama mbili, labda ukubaliwe ukuwe na bibi mbili, but vyama haukubaliki sheria is the only express sheria katika Political Parties Act. So na nataka ni kwa sababu wanasema you are deemed to resign ama kujiuzulu. Kama yeye ni mwanaume kamili, na sitaki kuongeza mambo mengine, kama yeye ni mwanaume kamili ajiuzulu kwa chama cha UDA na wale wenzake warudi debeni vile Mheshimiwa Raila Odinga alipofanya mwaka wa 1994 thereabout. Kwa sababu wale ambao yeye ako na haki ya kikatiba, kwa sababu sehemu ya 38 inaongea about Political Parties Act. Akijiuzulu leo naenda aungane kuunda chama cha DCP, sisi hatuna shida, kwa sababu ni haki yake ya kimsingi ya sheria. Na hata katika sehemu ya 91 ya katiba ya Kenya, kuunda vyama vya kisiasa inakubalika kisheria. So si makosa, lakini ni makosa kukaa kwa chama cha UDA na kuwa unauza chama cha DCP.
Na
Na nafikiri chama cha UDA imechukua muda sana. Ingekuwa umewafurusha hawa vile tulifurusha naibu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Nitakuwa swali moja.
Ya pili.
Nitakuwa swali moja katika swala hilo hilo.
Yes.
Kuna watu wamesema kwamba imefika wakati kwamba viongozi wanapokuwa wanatofautiana na sera ama uongozo fulani, Vitisho vinakuwa sehemu mbili. Kwanza atolewe katika kamati ambapo mmesema mlimtoa, umesema hivyo. Pili ni kwamba vitisho vya kwamba toka ili uende kwa wananchi wakachague tena kiongozi wao. Kwa hiyo ni kama ambaye mnatumia kama silaha ili mtu anyamaze na anakandamizwa.
Ndajibu kwa njia iliyo rahisi na pole sana kwa sababu siwezi elewa Kiswahili sana. Naona mwenzangu anakielewa. Mimi nataka niseme hivi. Hakuna vitisho, ni sheria. Nimekuambia kuna katiba ya Kenya, article 38 91 inaongea vizuri. Political Parties Act section 14 14A inaongea jinsi. So ni tunasema tukuwe na nidhamu. Unajua Rashid, katika sehemu ya nafikiri 30 na 30 26 ama 25 kuna kitu inaitwa Political Parties Fund ambayo ni asilimia 0.03% of the national budget. Sasa vyama siku hizi ni taasisi, they are institutions of government. So ndio sheria inasema, na nasifikiri watu walikosea akili walipopitisha kuwa usikuwe mwanachama wa chama mbili. Ilitakana ukuwe chama moja. Ndio maana tunaambia wenzetu ikiwa wamechoka na chama cha UDA, kwa sababu nataka nishukuru dada yangu Senator Mutinda, ingawa amemudhihaki kuwa ati ni senator maalum, lakini amechaguliwa na represent what we call special interest groups katika bunge la Seneti, ya kwamba hii ni ukabila tu, kwa sababu kama kwa mfano mtu mwingine angeng'olewa ambaye si kabila kutoka Mlima Kenya, sidhani akina Senator Murango na Senator Kinyua ambaye ni rafiki yangu na tumekaa naye kule bunge la Seneti kuwa angekuwa anamfuata. Sasa wanamfuata kwa sababu wanaona watapata kura kwa njia iliyo rahisi mwaka wa 27, kwa sababu Senator Murango anataka kuwa governor ya Kirinyaga, lakini ataonea view sasa kwa sababu ako kwa ile chama ambaye inaenda kuanguka. Senator Kinyua ambaye alipigwa vita sana kule Laikipia na akasaidiwa na chama cha UDA mpaka akakuwa senator katika bunge hili la seneti, ameenda chama cha DCP. So kitu ambaye nauliza Rashid, tukuwe na nidhamu katika siasa zetu. Kama ukubaliani na chama tawala UDA, iweje kwamba unataka kukaa ndani ya chama lakini unauza vyama vingine kulinga kukozana sheria ya mwisho? Ni nipatie nafasi wenzangu. Hakuna ile, na nashangaa umeuliza swali mzuri. Wakati tulienda wote kuchaguliwa, Senator Murango, Senator Kinyua, sisi ni wanachama ya UDA. Tuliuza manifesto wa Kenya. Baadhi ya manifesto yetu moja ilikuwa mambo ya SHA, mambo ya manyumba na mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni hawa tulipitisha nao hiyo manifesto kule Kasarani. Iweje leo wamekuja wakaruka na kusema oh, hatutaki SHA, hatutaki manyumba, hatutaki nini, kwa sababu tu makosa ni ule ndugu yao aliyefurushwa. Na nafikiri hiyo ndio makosa kubwa ambayo wanataka, kwa sababu hawamtaki Rais William Ruto, kwa sababu labda hatoki jamii yao, ama kwa sababu wanaona. Hata nataka ni advice, kwa sababu mimi ni wakili, tuna kitu inaitwa pro bono, kwamba hata iweje kisheria aliyekuwa rais ambaye aling'olewa mamlakani Rigathi Gachagua hawezi omba kiti ya urais. Na hiyo ndio nitakuja hapo, lakini nataka tu nimpatie highlights.
Tutakuja kwa kirefu Cherargei.
Highlights kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nilitaka nisisitize kabisa, kwa sababu hii manifesto ambayo tunapeana Rashid, mimi ndugu yangu Murango, ndugu yangu Senator Mutinda, ndugu yangu Senator Kinyua, tulienda tukauza. Tukawaambia mkichagua chama cha UDA tutawaundia manyumba, tutawapea SHA, tutahakikisha CBE imezingatiwa, tutahakikisha nafasi ya vijana kupitia Nyota sehemu zingine na mambo ya Hustler Fund. Sisi wote tulienda kuuza. So hii ni breach of trust ambao wenzangu, na nataka niwaulize Wakenya, hawa ni wanafiki wa kisiasa.
Tuwape nafasi wajezi kutetea. John Kinyua, karibu sana seneta wa Laikipia. Je, mnabebwa na unafiki ama mna ukweli?
Asante sana Rashid kwa kuniita siku ya leo na nimeshukuru sana. Kwanza kabisa nianze kwa kusema asante kwa kunialika hapa. Nashukuru watu wa Laikipia kwa kunipa fursa hii. Umeniita kwa sababu mimi ni seneta wa Laikipia. Nashukuru. Vile vile kwa sababu wakati huu taharuki imetanda, si katika bunge peke yake, lakini mpaka ukienda pale Emurua Dikirr kwa wao kumpoteza kiongozi wao mashuhuri ambaye alitetea na kusimama na haki ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nasema pole na nasema Mungu ailaze roho yake mahali panapolazwa wema. Yote 9 10. Nimemsikiza Cherargei akisema ya kwamba Ati sisi tunashabikia chama cha DCP, lakini ni vizuri ikumbukwe kwa sababu iwezi kuwa mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Mimi mwenyewe nilisimama na William Ruto, hatukuwa kwa chama wakati ule, na huyu ndugu yangu, sitaki kuwataja wale, na huyu ndugu yangu, kwa sababu ni vizuri kutosahau, kusahau ni makosa. Sisi wenyewe tulisimama na yeye wakati tuliona chama cha Jubilee, chama tulikochukua tumechaguliwa nacho chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema tunaona gari ya moshi hili limeondoka katika reli. Na nakumbuka tulishabikia tukiwa kwa chama cha UDA, na sisi wenyewe tulikuwa tumechaguliwa na chama cha Jubilee. Itakuwaje leo sisi twaitwa wakabila? Nimesikia akisema ati ni wakabila kwa sababu Ruto tulimchagua Ruto kwa sababu Ruto si Mkikuyu, sisi tumshabiki. Itakuwa ni uongo. Yeye ndio mnafiki, kwa sababu sisi tulipokuwa tukimpigia upato, nilijua rais wa Jamhuri ya Kenya wakati huo alikuwa Uhuru Kenyatta, alikuwa Mkikuyu, nilijua. Lakini kwa sababu vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana na Wakenya, mambo yalivyokuwa yakiendelezwa hayakuwa yakiendelezwa kwa vile ambavyo inapaswa kuwa. Kwa nini? Jambo la kwanza, mambo ya usalama, mimi pale Laikipia ilikuwa imezorota kabisa. Jambo la pili, nilikuwa ni mambo tunayosema hayafuatiliwi. Bas, sikatai, nakubaliana. Hapa tulikuwa na kitu kinaitwa plan katika chama cha UDA. Kisa na maana ya kwangu mimi sasa kusema ya kwamba mambo hayaendi vile ambavyo kunavyopaswa ni hili. Tukisema kwa mambo ya masomo, unawezaje kusema ya kwamba mtoto wa Laikipia anaweza kuitwa shule ambayo iko Nyamira na ni shule ya kwenda kila siku day school? Atawezaje kwenda pale? Tukiuliza hayo maswali tunaambiwa haiwezekani, hiyo ni mbaya. Watoto waambiwe waende shule hata kama wako na hawana sare, hawana karo, waende shule. Rashid, hiyo ni kukosea wananchi wa Kenya. Hata ile aibu kidogo, kwa sababu unawezaje kumwambia mtoto wa shule aende shule bila sare? Sababu ya wanafunzi kuvaa sare wanapoenda katika shule ni ile kuonyesha sisi sote tunatoshana. Akienda pale shule bila sare ataambiwa na wenzake, nyinyi mmekuwa maskini namna gani hata sare hauwezi ukavaa. Hilo sio la muhimu zaidi. Watoto walipoenda katika shule, nilimuona mmoja ametoka hapa Nairobi, niliona katika TV hizi za Citizen akisema ya kwamba alienda moja kwa moja alipopeleka mtoto wake, akaambiwa na mwalimu mkuu haukubaliki. Alilipiwa nauli ya kutoka mahali alikuwa amepeleka mtoto, alipigia chifu ndiye alimtumia pesa. Hayo ndio mambo, baadhi ya mambo tunasema yanapaswa kurekebishwa. Ukisema yanapaswa kurekebishwa, unaitwa mkabila.
Cha swali moja, John Kinyua, unaweza akiri kwa kinywa chako kipana kwamba kilichoahidiwa katika the plan sicho kinachofanyika katika nchi?
Niulize. Sicho hayo sio mambo yanayotekelezwa, yale ambayo sisi tulisema na tuliyasema vizuri zaidi. Tukasema SHA hii ambayo watu wanapaswa kulipa, mtu anapaswa kuingia hospitalini na asilipe chochote. Tulisema vile vizuri vizuri, na mkumbuke, unaweza ukamnakiri rais akisema ati mtu atakuwa akiingia katika hospitali anatibiwa, anaenda nyumbani. Hivi leo kila wakati, kila uchao tunafanya harambee. Kwa nini? Mtu akienda unaambiwa kwanza SHA yenyewe haifanyi kazi, ni mpaka ulipe mwaka mzima, imeongezwa maradufu. Tulikuwa tukilipa NHIF, nikikumbuka mtu akilipa 300, wa leo watu wanalipa shilingi 1700. Ni kupunguziwa ama ni kuongezewa? Mzigo unaendelea kuongezewa badala ya mzigo kuongezwa. Sisi tuliambiwa vijana wa Kenya, tukaambiwa wana bodaboda, tukaenda Kirinyaga, tukaenda Laikipia, tukaenda Nakuru, tukaambiwa wana bodaboda, nyinyi mtakuwa, mtu atatoka katika bodaboda utapata sienta. Wewe ambaye uko na nyumba, wewe ambaye uko na kioski utapata supermarket. Vijana bado wanasononeka, hakuna hata mmoja. Ninge mchallenge ndugu yangu huyu atuambie mtu mmoja ambaye ako na sienta ambaye alikuwa na bodaboda, atuonyeshe mtu mmoja ambaye alikuwa na kioski sasa ako na supermarket.
Lakini nadhani labda pengine ndio sababu walianzisha ile hazina ya Hustler, kwamba Hustler Fund kwa inatoa nafasi ya kuweza kumtoa mwananchi kutoka chini.
Hustler yenyewe tulipoanzisha, ukiuliza na utafuatilia katika tarakimu ambazo zimetolewa, unapata pesa nyingi zimefujwa. Na sio hilo peke yake, unaambiwa ya kwamba sisi hatutaki, unajua kuna haya mambo, kuna historia, kuna mambo na kuna yale mambo ambayo yanatendeka. Unaweza ukamuuliza mtu moja kwa moja bila kuja kusema, kuitana mkutano na kuambia watu. Tunasema hivi, watu waonyeshwe, ndiye huyu alikuwa ana bodaboda, leo ako na center. Huyu alikuwa na kioski, leo ako na supermarket. Kile ambacho kinafanya sisi Tushabikie ukweli kwa sababu mimi na Cherargei amesema rafiki yangu, na ni kweli sisi na Cherargei tunasimamaga kila wakati na ukweli, lakini kwa wakati huu ameponyoka kidogo, lakini najua atarudi kwa sababu ukweli unasimama wima, unasimama kidete, na sisi tuondoke ukweli, tunasimama na ukweli.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri umeelewa ni kwa nini nimekuambia kwamba lazima tuwalete hawa viongozi hapa studioni. Manake John Kinyua, seneta wa Laikipia, na Kamau Murango, seneta wa Kirinyaga, wao wanasema ilipofika amalize kilichosalia, rais aeke kando mizigo, mwingine achukue hatamu ya kusukuma rais. Kwa ufupi, wao wanasema ni one term na lina mjadala. Tabitha Mutinda, seneta maalum, Simon Cherargei, seneta wa Nandi, wanasema la hasha, rais aendelee na two term. Wote ndani ya UDA, moja one term, wengine two term. Kwa nini? Baada ya muda usio kwa mrefu.